Sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kupambana na magonjwa yasiyoambukiza kwa kufanya mazoezi. Taasisi yetu ya MOI imekuwa na changamoto ya wimbi kubwa la wagonjwa ambao wanahitaji huduma lakini hawana uwezo wa kulipa, na hivyo kusababisha kupatiwa msamaha wa malipo. Jambo hili limekuwa mzigo kwa taasisi. Taasisi inatibu wagonjwa wa msamaha ambao misamaha hiyo inaweza kufikia zaidi ya shilingi milioni 70 kwa mwezi, jambo ambalo linachangia kufifisha uwezo wa taasisi wa utoaji huduma. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kupitia ofisi yako Watanzania wasaidiwe kubadili mtazamo, waelewe umuhimu wa kuchangia malipo ya huduma. Tuachane na misamaha isiyostahili kuwepo, lakini pia tuombe serikali yetu ione jinsi inavyoweza kusaidia kuziba pengo linalotokana na kutoa huduma bila malipo kwa Watanzania wasio na uwezo wa kulipa.
Sio siku ya hotuba ndefu, lakini tueleze kwa nini tunasema tunakimbia kwa malengo. Maana mbio hizi si mbio za kawaida wala hazifanani na mbio zingine. Upekee wake uko ngazi nyingi, lakini labda nitazielezea mbili. Kwanza ni marathon ambayo imetayarishwa na hospitali. Tuwapigie makofi jamani, sio kitu cha kawaida sana. Na jambo lingine ni kwamba wanalo lengo mahususi kwa ajili ya kuwasaidia wale wanaopata huduma kwenye sehemu ya MOI. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana MOI kwa kuja na ubunifu huu wa kukusanya fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu wenye vibiongo. Nawapongeza sana. Pamoja na kukimbia huku kwa malengo hayo ya watoto 40 ambao tungetamani kuanza nao, kwa sababu MOI kama ulivyosema mnatoa huduma zaidi ya hao, huu upasuaji mkubwa wa watoto wenye vibiongo. Mnatoa huduma kwa watoto wenye mgongo wazi, mnatoa huduma kama hivi kwa watu ambao ni majeruhi, pengine wengine wana ajali mbalimbali. Sasa mimi natamani watoto hao wenye vibiongo tukishaanza na hao 40 tukafika ngazi fulani, baada ya kuzifanya mbio hizi endelevu, na ili kuzifanya endelevu zaidi ni vizuri kuwa na mwezi hivi ama wiki hivi, ili watu tuwe tunajipanga vizuri namna ya kushiriki, na wadau mbalimbali wawe wanajipanga kwa muda mrefu namna ya kuchangia. Na yumkini sasa hizi mbio zitengenezewe mfuko hapo kwenu MOI, ili watu wawe wanaweka huko fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa wenye vibiongo. Sasa pengine lisiishie kwenye watoto wenye vibiongo, pengine watoto wenye mgongo wazi nao watakao kuja, madam fedha zitakuwepo pale kwenye mfuko, kama amekuja na hana uwezo wa kulipiwa, basi hizo fedha ziweze kumkuta na yeye huyu mama ambaye anakuwa amepata changamoto zaidi kuliko baba. Wazazi wote wanapata changamoto, lakini mama anapata changamoto kubwa zaidi.
Kwa jina naitwa Johari Kachwamba, ni meneja wa uhusiano wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, na tumefarijika sana kushirikiana na MOI katika marathon hii maalum ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kuchangia upasuaji wa watoto 40 ambao wana vibiongo.
Huenda zile figo zake za mgongo hazikuumbwa vizuri au hakuvigawanyika sawa sawa. Kwa hiyo anapozaliwa anazaliwa kawaida, lakini baada ya muda mfupi tu baada ya kuzaliwa anaona sasa kutengeneza sasa shida ya kibiongo, na utaanza kuona haya ya huku nyuma yanaanza kupishana, au unaweza ukaona kabisa huu ni mkunjo wa mgongo.
Shirika la umeme tumechangia shilingi milioni 20 na vile vile wafanyakazi wa shirika wamekimbia katika mbio hizi katika makundi tofauti tofauti.
Kwa hiyo usiwe na shaka ndugu yangu. Dokta, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi unajua mpaka umri huu, huyu mke wangu na miaka 6.
Wapo ambao wamekimbia kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21.
Tumehangaika mtoto kwa vipindi vingi. Lakini sasa mimi sio kama huyu mtoto simkubali wala simpendi, isipokuwa jinsi anavyo, yani vile.
Kikubwa ilikuwa hasa ni kuhamasishana kwamba kuna watu kwenye jamii wenye mahitaji, na sisi ambao tupo kwenye nafasi ambazo zina uwezo wa kuchangia kwa namna yoyote ile, au mashirika ambayo yana uwezo wa kuchangia kwa namna yoyote ile, tuchukue jukumu hili
Kwa hiyo ina maana anaweza kupona. Ndio, anaweza kupona ndugu, kwa sababu tatizo la wiki mbili. Maanake tumehangaika na mtoto na mke wangu na mke
Umehangaika naye wapi wakati ulikuwa unamfungia ndani?
kusaidia sehemu hii ya jamii. Kwa hiyo tunaamini upasuaji ambao watafanyiwa watoto hawa ambao watanufaika na kile ambacho kimechangiwa
Nitakuzibua kofi sasa hivi, nimeshapata nguvu sasa hivi. Au nikuwashe ngumi sasa hivi uchanganyikiwe?
Hapana, hapana,
itaangaza maisha yao kwa namna ambayo ni ya
Niangalie sura
hapana, hapana.
tofauti, na kwetu Ni faraja zaidi.
kipara
Kundi la mahitaji ya watu wa kundi la afya ni kundi ambalo linahitaji kuangaliwa pia kwa namna ambayo ni ya tofauti sana, kwa sababu kuna huduma ambazo ni gharama sana kama upasuaji wa mgongo. Kwa hiyo milioni 21 kwa mtoto mmoja ni pesa nyingi kwa Mtanzania ambaye anatoka kwenye kipato cha chini. Kwa hiyo ni vyema kuangalia watu hawa kwa namna ya tofauti na tuwape sapoti, tuwasaidie waweze kufanyiwa upasuaji.
Ya, jina langu ni Sebastian Kwayu, afisa mkuu ustawi TANESCO. Nashukuru sana kuwepo katika marathon hii ya Moi ambayo nami nimeshiriki kwa mbio za kilomita 5 na nimebahatika kuwa mshindi wa 3. Imenipa hamasa kuendelea kufanya mazoezi katika eneo langu la kazi pale Ubungo, na sisi huwa tunafanya mazoezi kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo ni moja ya mazoezi pia hapa, lakini imenipa hamasa kuendelea kufanya mazoezi, kujiweka vizuri. Kwa wito wangu kama TANESCO tulivyofanya kwenye marathon hii tumechangia, na ni kweli kuna haja kubwa sana ya kuendelea kuwachangia watoto wenye vibiongo ili wapate huduma. Kama Naibu Spika alivyosema, sio wote wanaonufaika na huduma hizi. Kwa hiyo mashirika ya umma, taasisi binafsi na watu wenye mapenzi mema wanaweza wakaendelea kuchangia kwa ajili ya kusaidia hawa watoto waweze kuishi katika maisha yaliyo bora zaidi.